Na hivi sasa tunaenda kuangalia kile ambacho kipo kwa hivi sasa, kwa maana katika klabu ya Young Africans na kuhusishwa na kumhitaji Alphonse Mabula, moja ya viungo makatili kweli kweli ambao wamekipiga hasa huko barani Ulaya. Godfrey, upo vizuri? Nalinga Mfaume,
Yes, niko poa, niko poa.
vipi?
Niko vizuri pia.
Mbona mmepigwa na butwa? Shida nini?
Kuna vitu ambavyo viko sawa lakini sawa, tuendelee.
Okay. Taarifa zinaeleza kwamba kiungo mkabaji kwa maana Alphonse Mabula anatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Kila kitu kipo sawa, lakini kwa sasa wapo katika kuhakikisha tunasema maslahi binafsi ya mchezaji pamoja na timu. Young Africans wanataka kumpa dola 10,000 kwa mwezi, lakini yeye anahitaji dola 14,000 kwa mwezi. Tukianzia kwako Nalinga Mfaume, kiasi cha pesa ambacho kinatajwa kama mshahara pamoja na mchezaji husika, kwanza tumwangalie ni mchezaji wa aina gani na anafiti katika kikosi cha Young Africans.
Yeah, of course tangu aondoke Khalid Aucho kwenye kikosi cha Young Africans, kumpata holding ambaye anaweza kalitawala dimba la chini kwa maana ya deep lying playmaker wa kiasi hicho, Young Africans wamekuwa na struggle sana na hawajampata yule ambaye ana quality kama za Khalid Aucho. Lakini kwa Mabula naona ni mchezaji ambaye kwanza ataenda kuwanufaisha Young Africans kwenye lile eneo kwa sababu yeye ana qualities nyingi na kubwa kabisa ukilinganisha na wachezaji ambao Young Africans anao sasa hivi. Young Africans ana Duke Abuya, lakini pia yuko Mudathir Yahya by sometimes. Umeona ni wachezaji ambao kiuhalisia wanapenda kwenda box to box, kwa maana box la timu pinzani, lakini kwenye box la kwao pia utawakuta ni box to box midfielders, sio mchezaji ambaye typical anaweza ka sitting pale chini na kuwa kama deep lying playmaker ambaye ana hizo quality au ana hizo sifa za moja kwa moja kucheza kama deep lying playmaker. Kwa hiyo Mabula ni mchezaji ambaye kwanza ana sifa nyingi nzuri sana ambazo kwanza ni high talented player, yani kiwango chake cha kipaji ana potential kubwa sana kulinganisha na wachezaji wengi wa sasa hivi wa Young Africans ambao wako nao, umeelewa? Kwa hiyo kuenda kwenye kikosi cha Young Africans atawanufaisha kutokana na potential yake aliyokuwa nayo, kwa sababu jamaa ana passing ability nzuri sana.
Yes.
Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye kupiga pasi wako vizuri, lakini pia wanaweza wakapokea pass under pressure, umeelewa?
Yep.
Yani unajua timu za sasa hivi zinafanya build up, umeelewa, kutokea chini, lakini kuna opposition pia, kuna pressing. Yani nyinyi mnafanya build up lakini wapinzani wanawapress. Sasa inahitaji yule reference kwenye build up kwa maana ya holding midfielder au deep lying playmaker awe na uwezo wa kupokea pasi under pressure, lakini pia aweze kukaa na mpira under pressure. Kwa hiyo Mabula nikimwangalia kwa hivi karibuni waliopita Young Africans, ukimtoa Gaucho, wengine wote hawana hizo quality kwamba kureceive mpira wakiwa under pressure, lakini pia kukaa na mpira under pressure hawana hizo quality.
Yes.
Lakini Mabula ana hiyo quality, lakini pia anaweza akaituliza team defensively. Of course ni mchezaji mzuri, lakini hana ile outstanding defensive kama kiungo wa chini. Tuseme huyu kweli ni defender kabisa, anakaa eneo la chini, anafanya interception tackles, of course bado hiyo quality ana, lakini timu ikiwa na mpira ana huo msaada. Na nikiangalia Young Africans, ukiacha zile mechi kubwa, almost mechi nyingi Young Africans ndo anakuwa dominate, umeelewa, ndo anakuwa na dominate mchezo.
Yes.
Yani ni mechi chache za Champions League au za Simba na Azam, hapo Young Africans anaweza kukutana na opposition ambaye anaweza akamjaribu. The rest Young Africans atakuwa ndo ana dominate mpira. Kwa hiyo kuwa na mchezaji wa aina hiyo, akiwa na mpira anaelewa game inachezwa vipi, Young Africans ataenda kuwanufaisha. Unazungumzia mshahara dola 10,000 Young Africans ndo ameofa takriban milioni 26 kwa mwezi, totally ni pesa ndogo.
Yes. Yeye anataka milioni 14 dola.
Dola milioni 14.
Dola 14,000.
Dola 14,000.
Yes.
Okay, dola 14,000 around kama milioni 30 na hivi,
30 na kitu
Yes.
30 na at least, umeelewa, at least, lakini kwa value yake na kwa potential yake, at least mimi binafsi ningependekeza anzia hata dola 20,000,
Yeah. Yes.
milioni 36 tunaenda kama milioni 37 hivi.
ingependeza zaidi.
Milioni 37, yes.
Yes, kwa for mimi naamini kuanzia dola 20,000 ingempendeza zaidi kwa kiwango chake. Na unajua asifananishwe na mchezaji mwingine, ni mchezaji ambaye ana potential kubwa, ameshatoka nje ya Tanzania muda mrefu, Na timu ya taifa tunamuona akiwa anacheza, umeelewa? Kwa hiyo lazima wamvalue, wampe hela nyingi ili wammotivate, wasimlete down, kwa sababu unavyompa mshahara mdogo na yeye anajihisi kwamba ni kawaida.
Yes.
Na Young Africans nadhani currently hawajawahi kulipa mishahara mikubwa zaidi hiyo ambayo inatajwa.
Yep.
Yani hatujawahi kusikia kwamba Young Africans analipa mishahara mikubwa kiasi hicho, japo ni siri yao.
Yes.
Huu ndo utakuwa ndo kwa mara ya kwanza inakuwa dhahiri watu wanajua tetesi mchezaji anataka kiasi gani.
Walishatangaza kwamba the highest paid kwenye klabu ya Young Africans ni Clement Mzize.
Naam. Mzize, okay.
Yeah.
Hawajasema ngapi.
Analipwa zaidi ya milioni 45.
Yes, around dola 20,000.
Yeah.
Umeelewa? So na mimi napendekeza kwa mchezaji yule Mabula kwa quality yake aweze kucheza, acheze humo kwenye hizo salaries.
Yes. Yes, tukija kwako Godfrey, mchezaji kwanza mwenyewe anahitajika katika kikosi cha Young Africans, lakini taarifa ambazo tupo nazo pia zipo timu kutoka Uturuki nazo zinamhitaji. Kasanspora, kitu kama hicho, moja ya timu ambayo inafanya vizuri sana pale Uturuki, pia wanamuhitaji Alphonse Mabula. Kwanza possibility ipo wapi yeye kwenda Uturuki ama kubaki Young Africans? Na mchezaji kwa ujumla pia Young Africans anahitajika kwa sasa, ni mchezaji huru.
Nilishamsikia moja ya interview yake wakati akiwa kwenye tamasha moja hivi la hapa, huwa linafanyika kila mwaka.
Yes. Yep. Yes.
Aliulizwa swali kama hilo, nini matarajio yako baada ya kumaliza mkataba wako huku ambako ulipo sasa hivi?
Yes.
Alichokisema kwamba yeye matarajio yake na matamanio yake ni kwenda mbali zaidi ya pale ambapo alikuwepo.
Okay.
Sawa sawa.
Yes.
Kwa kama ni kwenda mbali zaidi ya pale ambapo alikuwepo, kama Uturuki wanamhitaji, ukihusianisha ama ukilinganisha na pale alipokuwepo Azerbaijan, Uturuki iko juu zaidi.
Yes. Iko juu sahihi.
Kwa hiyo kama ametakiwa ama kama anahusishwa na timu za Uturuki, manake Uturuki ni zaidi ya pale ambapo alikuwepo awali. Kwa hiyo kama hiyo ndo ilikuwa lengo na matarajio yake, kwangu mimi pengine huko ni bora zaidi kwake, kulingana na kile ambacho alikizungumza kwenye interview.
Yes. Yep.
Lakini kwangu mimi nimemuelewa nani Mfaume hapa.
Ndio.
Ila mimi namtazama Alphonse Mabula kwenye engo tofauti. Namtazama Alphonse Mabula, unamuona anavyocheza Mudathir Yahya.
Yep.
Hawa viungo huwa tunawaita maball winner. Yani asilimia kubwa yeye huwa anataka kuoccupy eneo kubwa la uwanja kwenye eneo la nini la katikati.
Na katikati, yeah.
Atataka kuwini mpira, lakini once mpira upo kwenye eneo la mpinzani, yeye atataka kuongeza namba kwa ajili ya kuweza kuongeza idadi ya watu kwenye eneo la mpinzani, na yuko na character ya namna hiyo.
Yes.
Nimemshuhudia akipiga mashuti mengi sana nje ya lango kama ambavyo anafanya Mudathir Yahya, japo kuna zile late runs ambazo anazifanya Mudathir Yahya ndo sijaziona kwenye uchezaji wake.
Mabula.
So yes, Mabula. Kwangu mimi Mabula sio namba 6. Sijamuweka kwenye hilo cup, ila namuona kwenye central midfield namba 8. Yupo pale Duke Abuya kwenye hiyo cup, yupo pale Mudathir Yahya kwenye hilo cup na wachezaji wengine.
Wengine. Yes.
Na ni mzuri zaidi, yeye anapenda zaidi kucheza na kiungo ambaye ni yuko anaweza akafanyaje akadictate tempo kuanzia chini. Tutazungumzia ma deep line playmaker. Nakumbuka kwenye timu ya taifa asilimia kubwa alikuwa anacheza na nani? Na yule mchezaji yuko Uturuki naye pia Novatus
Nova.
Yes, Novatus Dismas, yeah.
Dismas. Sawa sawa. Novatus Dismas alikuwa anatumika kama deep line playmaker, yeye anakuwa juu, anakuwa anavunja mashambulizi kuanzia juu. Sasa kuna aina ya wachezaji wa namna hiyo.
Yes.
Yaani anacheza kwenye base ya midfield, kunakuwa na wachezaji wawili. Inawezekana yeye akawa anavunja mashambulizi kuanzia chini, kwa mfano kama anavyofanyaga Yusuf Ali Kagoma,
Yes.
yeye ana mashambulizi yake anayovunjaga, anayavunjia kuanzia eneo la chini, anakuwa na protect backline.
Yeah.
Lakini kuna wachezaji wengine mashambulizi yao huwa wanavunja kuanzia juu.
Aina ya wachezaji hao wapo, kwa mfano kina Mzamiru Yassin anakuwa ni mzuri zaidi akivunja mashambulizi akiwa juu, lakini kama kiungo wa chini kwenye base ya nini, kwenye base ya midfield. Kwa hiyo akiwa pale anakuwa anatumika kama namba 8 ambaye asilimia kubwa anaharibu mipango, alafu huyu wa chini ndo anaanza kutengeneza ile build up ya team, kuisogeza team, kupiga pass, long range pass, diagonal pass, penetration na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Alphonse na Mabula namuona kama kwenye hilo cup. Kama anasajiliwa Yanga, maana yake ni replacement ama tunazungumzia ni yule mtu ambaye anaenda kuanza kuoccupy space ya Mudathir Yahaya. Kwa hiyo ataanza kumpunguzia majukumu Mudathir Yahaya kuanzia sasa hivi, kwa sababu tumeona Mudathir Yahaya ametumika sana. Kuna kipindi pia amekuwa akipumzishwa, hata kipindi hiki cha ligi inaenda mwishoni. Kuna muda alikuwa haanzi, lakini kuna muda anaanza lakini hamalizi nini dakika. Sasa unapokuwa na mchezaji kama type ya Alphonse Mabula, manake anakupa insurance ya kutengeneza energy kuanzia dakika za kwanza zinavyoanza, afu then Mudathir Yahaya anakuja kuilainisha mechi dakika zinavyozidi kufanyaje, zinavyozidi kwenda ama zinavyozidi kuishi. Kwa hiyo kwa usajili huu mimi kwangu na utem ni usajili bora sana, kwa sababu ukimwangalia Alphonse Mabula ana umri wa miaka 23. Bado yani ana energy, bado ana determination, lakini pia bado ana ile tunazungumzia tabia ya kutaka kufanya bora zaidi ili aende kule ambako anakutamani. Kiasili unajua Alphonse Mabula ni namba 2, ni fullback.
Fullback.
Yes. Wakati anaenda Azerbaijan alikuwa ni namba 2. Azerbaijan walimbadilisha kutoka kwenye namba 2 akawa tena, sio walimbadilisha kwenye mfumo, walikuwa wanacheza watatu wa nne wa watatu. Sasa kwenye watatu hawa ama kwenye wanne wale, yeye alikuwa anavunjika katikati, anakuja kuunganika na kiungo namba 6. Akiunganika na kiungo namba 6 anawacha wengine waende mbele. Kwa hiyo kuna wanabaki watatu, wawili, watano. Sawa? Kwa hiyo yeye anakuwa asilimia kubwa anatumika kama a ball winning midfield kutengeneza balance wakati timu inashambulia, once ikapata kipindi cha mpito, tunazungumzia kwenye transition phase. Yeye hapo ndo anakuja anatumika zaidi, na hata ukimwangalia ile playing style yake anapenda sana kuwini mipira, yani muda wote yeye yuko kwenye eneo hili anataka kubato, achukue mpira aanzishe mashambulizi, na sijamuona kama ni pasa mzuri. Ana pasi lakini sio wale mapasa ambao ukasema kwamba ukamweka kwenye kapu la Khalid Aucho, umo hayumo. Kwa hiyo kwangu mimi namuona kwenye hiyo engo. Kama anasajiliwa ni moja kati ya usajili bora sana ambao Young Africans kwenye project yao ambayo inaisha. Manake kuna project ambayo wanaianzisha, wanakuwa na mtu ambaye anaenda kuziba taratibu lile pengo ambalo yule mtu alikuwepo kwenye nafasi hiyo mwanzoni.
Yes, ni Alphonse Mabula huyo ambaye tumemzungumza hapa na taarifa ambazo tupo nazo, Young Africans wapo kwenye mazungumzo naye kwa sababu ni mchezaji huru. Kwa hiyo hakuna gharama yoyote ambayo anatakiwa kutoa labda kupeleka kwenye timu, bali ni kumalizana tu na mchezaji. Kiasi ambacho alikuwa anakihitaji Young Africans wapo tayari kukitoa, lakini kilichopo kwa sasa hivi ni swala zima la mshahara. Young Africans wao wapo tayari kutoa dola 10,000, lakini anataka dola 14,000. Kwa hiyo ni dola 4,000 ambayo inahitajika ili kuhakikisha mchezaji huyo anatua katika viunga vya Young Africans.